Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutafuta tumekutana kwa mfazo na trend kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Wameweza kuchukua ile picha ya mwanadada Hamisa Mobetto, ameweza kaposti picha moja safi kwenye page yake ya Instagram, wakazoom kweli kweli miguu yake jinsi ilivyo, kwamba mwanamke ana miguu membamba kweli kweli, lakini huku juu kajazia. Ndo kile kile ambacho kimetokea kwa mwanadada Malaika Cute, mke wa Ricardo Momo, kwamba ukiangalia mapaja yake ni madogo, lakini huku juu sasa mzigo ni wa kutosha. Yani Malaika pamoja na Hamisa Mobetto wote ni wa aina moja, yani hakuna tofauti kabisa, yani wote wanafanania kabisa. Shepu na masaja waliotengeneza yanafanania kweli kweli. Sasa Team Zari bana wanakwambia Hamisa Mobetto anajitahidi sana kupost kila wakati kila muda, kwa sababu anajua Zari the Boss Lady sasa hivi yuko kule UK, yuko Uingereza, na kwa ajili ya Zari All White Party ambayo inafanyika kule nchini Uingereza. Ameenda kule kwa ajili ya show zake ambazo huwa anazifanya. Zari ana issue zake ambazo zinamuingizia pesa. Kina Mange Kimambi wanasema kwamba ishapigwa ban, lakini ameweza kwenda kule. Na Mange Kimambi alisema kwamba ataenda mwezi wa 9 ndo ban yake inaisha, lakini Zari ameenda mwezi wa 6. Kwa hiyo amemprove wrong na kusema kwamba wewe huwa ni mwongo mwongo sana. Unajua zile. Sasa Team Zari wamekuja kuposti hapa picha, wameweza kuposti picha ya mwanadada Hamisa Mobetto. By the way ni mimi namuona tu yuko sawa, kavaa viatu vyake hivi vya kike, lakini vile vya mchuchumio. Wakamwangalia kwamba yani mwanamke bana tumiguu tulivyo twembamba sasa. Mpaka wakimwambia kwamba ameedit mpaka amepindisha gauni lake. Kuna sehemu ukiangalia, kuna shabiki anasema kwamba ukiangalia upande wa kulia gauni limenyoka safi, lakini upande wa kushoto ameedit mpaka likapinda. Kwa hiyo ni watu ambao mara nyingi wamekuwa wakimchunguza mwanadada Hamisa Mobetto, yani wanakaa kwanza, yani picha wanaichambua kuanzia chini mpaka juu, waweze kupata madhaifu. Lakini wanasema kwamba anafanya yote haya, anapiga mapicha kila saa kila wakati, kwa sababu anajua Zari kwa sababu yuko kule nje ataposti picha. Kwa hiyo naye huwa anaamini kwamba Zari akiposti picha anakuwa vile tunashindana. Kwa hiyo huyu jamaa anashindana na mimi. Sasa acha nimuonyeshe na mimi. Sasa Hamisa yuko zake Dubai, mapicha kama yote, yani sasa hivi ni kuposti kila wakati, yani mapicha mapya ni mengi kweli kweli. Lakini akijaga Tanzania anakuwa busy na kazi, ndio maana maphotoshoot yanakuwa hayapo. Lakini kwa sababu yuko kule nje anapata time, muda mwingi amerelax, anafanya tu kazi zake zingine, anakula, labda anakwenda kuangalia, labda ni kama ni fursa, kama ni kuchukua nguo anachukua za dukani kwake, vitu kama hivyo. Lakini muda mwingi amerelax. Akija Tanzania ni kazi kazi kweli kweli, anakuwa hana muda wa kupumzika, ni mwendo wa kufanya kazi mwanzo mwisho. Ndio maana picha picha kama yale huwa hatuyaoni akiwa huku nyumbani. Lakini Zari wenyewe anaamini kwamba kwa sababu Zari anaposti, ndio maana naye pia anakuwa anaposti hizo picha. Unasema kwamba sijui anacheka nini mimi, anasema kwamba anajua kabisa Zari yuko zake kule UK, United of Kingdom. Anasema kwamba and she anajaribu ku compete, kushindana na Zari, lakini unfortunately kwa bahati mbaya sasa Zari hana muda wa kuposti na wala hajaposti chochote ili huyu mwanamke aweze kucopy. Yani yeye siku zote ni mtu wa paste and copy, copy and paste. Kwa hiyo manake anakuwa anafanya hivyo, anakuwa anajipostisha mapicha picha manini nini ili Zari pia posti, lakini Zari hataki kuposti sasa hivi, yuko busy anaweka mambo yake sawa kule UK. Wasema that's what we call dying in your own movie. Zari hana time na huyu mtoto. Huyu mwanamke ndo anapambana kumwiga Zari, lakini Zari hana muda kabisa wa kupoteza kuanza kushindana na hawa watoto. Wasema yani miguu yake tu ukiangalia unaona kabisa miguu midogo kama fito, lakini kujiona ana shepu kubwa, shepu lenyewe la kununua, shepu la Mchina, halafu anakuja kutuvimbia sisi mtaani kwamba ni mzuri, na timu yake ambayo haina akili wanamwonaga ni mwanamke ambaye kanyoka, ni mzuri, hana chochote kibaya kwake, lakini ukweli ni kwamba Hamisa hana uzuri wowote. Wanasema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Kwa hiyo wanawake hawa bana ambao wampendi Hamisa wanamchukia kweli kweli. Sijui sababu ni nini, huenda kwa sababu ya Zari kuchukuliwa mwanaume wake Diamond.
Hawa wakatengenezaga bifu la kudumu. Wasema nani tena huyu jamani, miguu kama fito, mbona sijamuelewa? Asema hehe, pressure inapanda, pressure inashuka. Kasahau kuedit miguu leo jamani, miguu imekaa ovyo, halafu miguu imepinda. Angalieni upande wa kushoto utaona pamepinda kabisa. Anaedit mpaka anashindwa kubalance vitu. Wasema kasahau kuedit miguu jamani, huyu demu wake nani jamani? Wasema kwamba kiatu imebabuka ngozi. Sijui mmeiona. Yani wanachunguza kweli kweli, yani ukisikia ma FBI basi ndo hawa ma FBI wa Zari the Boss Lady ndo hawa sasa, wanachunguza kila kitu, wanachunguza kweli kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Jamani, mbona kama vile haya mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli. Haya mambo yanazidi kuwa ya moto. Tusubiri tuone nini kinachofuata. Tusubiri tuone nini kinafuata hapa baada ya kila kitu kuwa namna hiyo. Tusubiri tuone what kita happen. Sasa kwamba jamani, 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 hapana kwa kweli mimi sitaki kuelewa, mimi sitaki kuelewa kama ni kweli huyu ni Hamisa Mobetto, mbona amekuwa leo wa hovyo hivi? Wasa kwamba jamani, hapa mimi naona kama vile anajilazimishaga tu kufanana kama Zari, anajitahidi sana kila kitu ambacho Zari anakifanya aweze kufanania naye, lakini Zari hana muda naye kabisa, hataki kumpa kiki, hataki kuposti maujinga ujinga. Mambo haya sisi hatuna time nayo, mambo kama haya hatuna time nayo kabisa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wana, hizo ilikuwa ni comment za watu kutoka kwa Team Zari. Sijui una maoni gani wewe, comment hapo chini nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa hakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once you see me